Wewe ukiwa naibu wa rais, sisi wote tuko nyuma yako na Rais William Samoei Ruto. Serikali ya Mheshimiwa Rais imetupea wewe kama naibu wetu wa rais, na wewe ni mtoto wetu hata hapa Kiambu, sababu wewe ni mtoto wa Mlima Kenya. Serikali yenyu tuko na mawaziri 7 kutoka eneo la Mount Kenya. Tuko na PSs 15 from the Mount Kenya region. Na tuko na kiti ingine kubwa zaidi inaitwa ya Leader of Majority in the National Assembly. Na unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, iko wengine huko kwa mitandao wao nasema, juzi wakati nilisema Duale yako hapa ni rafiki yangu, Waziri Ruku wako hapa ni rafiki yangu. Wakati nilisema kiti ya Leader of Majority sio kiti kidogo. Kiti ya Leader of Majority kutoka kwa rais, naibu wa rais, Prime Cabinet Secretary, Leader of Majority peke yake ndiye hawezi kupanga laini kwa ofisi ya waziri. Wengine wakafikiria ni maringo, lakini nilikuwa nataka mjue tuko na kiti ambaye inatusaidia kuvuta maendeleo kuleta hapa kwetu Kiambu. Besides that, Your Excellency, yale mambo umeongea sitaki nirudie. Masoko tunajengewa. Tulikuwa hapa commissioning groundbreaking ya soko ya Ngoigwa, ile ingine ya Kiganjo na hizo zingine umetaja. Na hasa tuko na the modern market ya Madaraka ambayo iko mpangoni. Your Excellency, iko watu wengi bado hawajaelewa ni kwa nini tunafanya economic empowerment. Sababu hayo masoko yakikamilika, hatutaki wenye watakuja kupewa stalls kwa soko ya Ngoigwa ama ya Makadara ama ya Kiganjo wawe ni watu kutoka Nairobi. Tunataka mama wa Ngoigwa awe stall owner kwa soko ya Ngoigwa. Mama ya Kiganjo awe ndiye mwenye duka kwa soko la Kiganjo. Kana tiguo andũ aitũ? Nimeona Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu wengi wanakupigia kelele, kwanza wewe na mimi, eti tunatembea Kenya tukifanya economic empowerment. Hawa ni watu ambao hawajaelewa mpango ule wetu wa bottom up economic transformation agenda. Sababu tulisema tutajenga manyumba, tujenge masoko na pia tuwainue wafanyi biashara wale wadogo watoke kwa soko ya kuchomeka na jua ya Mwariro waende kwa soko ya kisasa ile iko mpaka na gorofa, iko na cold room, iko na stalls. Na tulisema sio watu matajiri kama sisi tuje tuchukue hizo maduka. Tunataka wamama wa Thika, vijana wa Thika wawe ndio wenye hizo maduka. Therefore, Your Excellency, sababu naona ukipigiwa kelele mingi, naona jana hata wameanza kutakrimu pesa ambazo umetoa kwa siku, wewe endelea kuchangisha ili tuinue maisha ya wafanyi biashara. In conclusion, Your Excellency, 2 days ago niliona kwa runinga ya Citizen TV mama pale Nairobi akisema ameanzisha biashara yake na shilingi 2,000 ya kutengeneza chips ya karai, na akasema hiyo biashara ndio inamlipia nyumba, inalisha yeye na mtoto wake na inasomesha mtoto wake. Tusidharau kazi ya mtu yeyote, tusidharau biashara ya mtu yeyote. Wale unaona wakituongelesha kwa madharau na kiburi wakiwa juu ya magari, ni sababu hawaelewi maisha ya mwananchi wa kawaida inakaa namna gani, na hawajui 2,000, 5,000, 10,000 mama wa mboga akipata hapa ama kijana wa bodaboda atasomesha watoto wake, alipe nyumba na awe na maisha kama ile yako. So Your Excellency, tuwaambie wakiwa kwa manyumba yao ya kifahari Karen na Lavington na Runda, wajue kuna watu wanategemea hizi pesa tunachangisha kumudu maisha yao. Kana tiguo andũ aitũ?
Nĩguo.
Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Na hatupeani sababu tuko na nyingi. Tunapeana sababu Mungu ametupea nafasi na akatupea uwezo wa kutafuta ili tuinuane kimaisha.
Wewe naibu wa rais leo ni deputy president wa the Republic of Kenya. Hata wale wengine ambao wamekuwa kwa hiyo ofisi, tuliona Rais William Ruto alikuwa huko, alikuwa anafanya hii kazi ya economic empowerment. Alifanya hakufanya? Ndĩtuo wanjĩrĩirie. Ithuĩ ũmũthĩ tuwe president. Ithuĩ ũyũ nake ndaraingĩrire wabici ĩyo. Na githĩ ndakĩrũmĩrĩire nyayo cia William Ruto? Na githĩ onake to ebange? No ebange. Githĩ andũ a Tharaka Nithi tio mahonokirie thirikari ya Kibaki? Nĩo kana tio? Nĩo kana tio? Nĩ matũire matũnyitĩrĩire andũ aya Meru. Mũmĩrũ na Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ ũtiganu. Tũgĩta arĩa angĩ cousins citũ rĩ, these are our brothers from Meru, our blood brothers. Kana tiguo? So, Your Excellency, ngugaga ũngĩbanga wega hau he William Ruto na economic empowerment ici na kũrĩkia mabara macio maitũ na center ĩno ya NTSA ĩrakwo haha yandĩke anake a gũkũ wĩra na thoko citũ, tũrĩkie two terms cia William Ruto, nawe wĩbange hau, ebange kana kebange, ebange nake athiĩ two terms ciake, aende, aendelee asiendelee.
Ehe. Yes. Yeah. Endelee.
Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, I wanted to encourage you, do not be discouraged by the naysayers.
Thank you. Amen.
Do not be discouraged by those who are demonizing the good work that you are doing for the people of Kenya.
Amen.
When you come to Mount Kenya, they complain that you are coming to Mount Kenya. When you go to Ukambani, they start crying. When you go to Luo Nyanza, wanaanza kutoa nguo. Kindiki anafanya nini Luo Nyanza? Tembea Kenya yote, sababu wewe ni deputy president wa Kenya, wewe sio deputy president wa eneo moja. Si kuna wengine walikuwa kwa ofisi yake? Na najua kila mtu Mungu hukupea nafasi. Wewe ukituambia one term, jiulize wewe, how comes you did not serve even one term? At least huyu anafanya term yake na anafanyia wananchi kazi, si ndio? Tuthie na mbere andũ aitũ, tutwarithie. Nĩ mwauga tũnyitĩrĩre Kindiki na William Ruto, tũmanyitĩrĩre, tũmanyitĩrĩre, tũikare thirikari-inĩ ĩno. Ĩno tũrĩ aingĩ, ĩno maminista ndamwĩra nĩ ithuĩ aingĩ, ma PS nĩ ithuĩ aingĩ, gĩtĩ kĩa majority leader ĩrĩa ĩ hinya Kenya nĩ itũ, kana tiguo? Madirector, deputy president wamejazana hapa, madirector wa boards aingĩ a gũkũ Thika na Kiambu, na angĩkorwo tũrĩ aingĩ thirikari-inĩ ĩno, nginya mbia cia thirikari andũ aitũ ũguo noguo ciroka kwa ũingĩ gũkũ Kiambu gwitũ.
Nĩ aingĩ mũno.
Na nĩkĩo ndauga tũgũikara hau, ona cia mama mboga tukarehe ci nyingĩ, kana tiguo? Si rais ameleta yake, si mtu yake ya mkono deputy president ameleta yake, na mimi ni kijana wao wa kutumwa.
Kabisa.
Niĩ wĩra wakwa to gũgĩtũmwo ngathiĩ.
Achange.
He bata ndute?
Achange.
Ndute?
Achange. Achange.
No nginya ndute? Ndĩ mũciĩ ndute? Na economic empowerment ya Gĩkũyũ nĩ mũgoka? Nĩ mũkarehe mbeca? Nĩ mũkarehe? Nĩ ngũkĩmũtigĩra ciringi milioni 1 nĩgetha tuongerere.
1 million shillings. Thank you very much. Thank you very much. Wapi nduru, wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Asante kiongozi. Wacha sasa nimuite kwa heshima kiongozi wa wengi katika bunge la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Wapi nduru ya kiongozi?
Keneni Okwanda, yani the international band, The Shoes mwenyewe ako DJ Weso.
Asante DJ. Thika eh? Thika. Ni nyinyi. Hapa ni Thika. Na ndio mnasema hivi. Ati ngapi? Ati term ni ngapi? Semeni vizuri, sijasikia. Ati two term. Ni vizuri watu wajue. Mimi niko na jambo moja peke yake ya kusema. Unajua kuna watu wanafanyia huyu deputy president wetu na sisi kesi. Ati wanatuuliza kwa nini nyinyi mnaenda kuinua bodaboda? Kwa nini mnasaidia mama mboga? Kwa nini mnasaidia vijana wale wako chini? Hao hawajasoma statistics wajue Ukienda kwa statistics, Your Excellency, ya Fuliza, M-Shwari, Wakenya wengi wanaomba shilingi 500 mpaka 3,000 peke yake. Hao hawajui kwamba hii empowerment inatoa watu wengi kwa hiyo biashara ya kuomba na kukopa kopa, inawapatia sasa maisha ya kujisimamia. Ndio maana wakiona wewe unatuongoza na unatuambia kama vile tulivyofanya wakati wa campaign, tuzidi kusimama na mwananchi wa kawaida, wanatukasirikia. Mimi ningependa niwaulize hapa Thika, tuendelee na hii kazi ama tuache? Nimeuliza tuendelee nayo ama tuache? Nyinyi mnataka hii empowerment iendelee? Na wale wa fitina wa kuweka hii kazi fitina, tutawafanyia nini? Wakwende wasikwende? Unajua hao wanafanyia kazi, wanapigia kelele deputy president. Wewe ukiwa kwa ofisi, pesa yako ulinunua mahoteli na bibi yako. Kindiki amechukua hiyo pesa analetea hustlers. Sasa unakasirikia nini? Si kila mtu anaamua vile anatumia pesa yake. Unajua kuna watu saa ile wako kwa meza wameona chakula wanakula na bibi yao na watoto. Sahani ikiondolewa wanalia na wanasema jamii inaumizwa. Ni ushenzi si ushenzi? Wakwende wasikwende? Hiyo tabia sisi hatutaki. Kwa hivyo Your Excellency, zunguka Kenya mzima. Hii serikali ilijengwa na hawa wananchi hawa unaona hapa. Hawa kina bodaboda, mama mboga, wanabiashara wale wadogo ambao hizi ajenda ambao umeelezea ya bima ya afya, ya affordable housing, ya markets, maneno yote ile serikali inapanga. Na ukimaliza kazi hiyo, badala ya kwenda kufanya fitina juu ya magari kama wale, kuja hapa Thika, inua wanabiashara, Kenya isonge wapi? Unajua Your Excellency, hata kama ni wewe umekaa hapa Thika, kati ya hii team inaongozwa na William Ruto na Kindiki na ile ya wale wa kelele na fitina mingi, we utachagua ukae timu gani? Mtakaa hii ama ile? Gani itaunda serikali ile inakuja? Teams ni hii. Kwa hivyo Thika tutatembea pamoja mpaka mwisho, tuinue Kenya yetu. Basi Your Excellency, hata mimi nimeuza majani chai kule Kericho, nimeleta shilingi milioni 1 ya wananchi hawa.
Wapi nduru ya leader of majority jameni?
Na asante.
Basi tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha sasa kwa heshima kubwa nimuite ndugu yangu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Aden Duale.
Watu wa Thika hamjambo? Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency the Deputy President, hata mimi ni yes sir. Nilimwambia Mheshimiwa Kibaki yes sir. Ikakuja Uhuru Kenyatta nikamwambia yes sir. Ikakuja William Ruto na Kindiki yes sir. Ukiwa yes sir utabarikiwa na utaenda mbali sana. So msiogope yes sir. Mimi nimekuja sababu huyu mjumbe wenu ni mjumbe ambaye nilifanya kazi na yeye, na huyu Ichung'wah ameshinda kazi ile. Mimi nilikuwa nafikiri, nilikuwa namwambia wewe usiweke ofisi hii chini sana, lakini ametosha ama hajatosha? Huyu Ichung'wah ametosha ama hajatosha? Na unajua mimi na Deputy President tulikuwa majority leaders, tukasema yes sir. Mungu akatubariki akatufanya mawaziri. Yeye akabarikiwa tena kwa sababu alisema yes sir kushinda mimi, akakuwa deputy president. Sasa hata mimi nitaongeza spidi sana ya yes sir. Hata nyumbani mama mimi namwambia yes madam. Mimi nataka watu wa Thika munisikize vizuri. Mimi nilikuwa mbunge nikiwa na Mheshimiwa Kibaki akiwa mjumbe wa Othaya.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa mjumbe wa Gatundu South. Mheshimiwa Raila Odinga akiwa mjumbe wa Lang'ata. Mheshimiwa William Ruto akiwa mjumbe wa Eldoret North. So mimi nikiongea ninajua maneno mimi ninasema. Na mimi kabisa hiyo yesa muendelee. Mimi najua hapa jamii yote ya Kenya wako hapa Thika. Hata mtu wa kwanza ambaye alikuwa chairman ya KANU hapa Thika wakati wa hayati Kenyatta alikuwa Msomali. Na mnamjua hiyo mzee marehemu Ali Kabati. Na mimi niko na Wakikuyu kwa heshima ya Wakenya wengine. Miaka 20 nilipigiwa kura na Wakikuyu huko Garissa. Hata wakati ile nilikuwa katika chama ya ODM 2007, juu walipigia Kibaki, lakini chini wakalipigia mimi Wakikuyu wa Garissa. Hii maneno ya cousins musisikize. Wakikuyu na Wasomali wanaishi kila mahali Kenya. Sisi tunataka ule anaunganisha Wakenya wote bila kabila, bila rangi, bila dini na bila mahali wametoka. Mnasikia? Watu wa Thika mnanisikia? Ila makosa pekee watu wanamwambia William Ruto amefanya ni makosa ile wanasema anaunganisha Kenya. Anaunganisha dini zote. Anaunganisha kabila zote. Anaunganisha jamii zote. Mimi niko na haki ya kuishi kila mahali. Ukisikia mtu, na siku ile nilikuwa na huzuni sana kwa sababu mimi nina marafiki wengi Kenya kutoka jamii hii. Mimi nililinda serikali ya Uhuru Kenyatta kushinda mtu mwingine. Mimi nilikuwa Mkikuyu, si nilikuwa leader of majority. Wakati nilikuwa nalinda serikali ya Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa Mkikuyu. Wakati nililinda serikali ya Mwai Kibaki, mimi nilikuwa Mkikuyu. Kulinda serikali ya William Ruto ni makosa,
Hakuna makosa, hakuna.
ni makosa. Sasa wengine walituanzia siasa ya mlima na Kenya ingine, hiyo barabara ni mbaya. Jana tena ikakuwa ni siasa ya cousins. Wakenya wote, kabila zote, dini zote ni cousins, ni aunties, ni brothers, ni sisters. Mwambieni wale washindwe, washindwe.
Shindwe, washindwe.
Nchi nyingi jirani zetu zimeporomoka, zimeharibika kwa sababu ya siasa ya ukabila. And we must not allow, as a country, we must not allow forces of evil that preach tribalism, division, hatred, disunity among the people of Kenya. Your Excellency, ukinikubalia, mimi nataka watu ya Kiambu mujipigie makofi. Katika ile bima ya SHA, katika ile bima ya SHA hapa Kiambu County, watu ambaye kiasi yao ni karibu 720,000 people have registered for SHA.
Lakini kwa sababu wale watu wanaishi Kiambu ni 2.4 million, ukilinganisha Kiambu iko number 7, number 18 katika kaunti zote za Kenya. Kuna watu zaidi ya 1.4 million hapa Kiambu hawaja register na SHA. Na nataka niwaeleze kabisa, serikali ya Mheshimiwa Ruto ilifanya ile ambaye ilishindikana wakati wa Mheshimiwa Kibaki, wakati wa Rais Uhuru, ya kupatia bima wale wa Kenya ambaye hawafanyi kazi, hawachukui mishahara. As the Deputy President said, only 20% salaried people were covered by NHIF. Your Excellency, as I was coming here, kwa sababu kwa simu yangu iko 23.6 million wamerejista katika SHA. Hospitali zote ya level 2 na level 4, dispensary, health center, sub-county hospital, unahitaji kurejista SHA, uingie utibiwe na utoke bila kulipa chochote. Hiyo imewezekana kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii ya rais wetu na sisi tuki pamoja na makamu wa rais ambaye tunafanya kazi. Today, na uende ukienda kwa hospitali ya serikali, ukienda ya faith based ama private, level 1 to level 2 inalipwa na serikali na ni bure. Mimi naomba watu wa Kiambu County, mkiona makamu wa rais aliongea mambo 8 ambaye serikali yetu imefanya. Nikiwa nikikaa huko chini, I said I am so proud of Professor Kindiki as my deputy president, kwa sababu miaka 2 ilikuwa ni rais pekee amebeba hiyo mzigo ya kuambia Wakenya na mambo ya kutembea. Leo yeye ameenda kanisa, wacha apumzike, wacha huyu makamu wa rais na sisi na wabunge tuendeshe hii Kenya, na vile tumewauliza na mkatupatia Kiambu was the county with the highest. Nyinyi wa jamii ya Wakikuyu si watu wa kupotea pata potea. Nyinyi mnajua mahali mnapima, sababu nyinyi ni wafanyibiashara. Huwezi kucheza na maisha ya wananchi. Huwezi kugawanya Wakenya kwa misingi ya kibinafsi. Huwezi kufanya mandugu zetu uwatenge kutoka serikali. Kumalizia, huyu Ichung'wah alisema katika baraza la mawaziri, nyinyi mko na mawaziri 8. Jamii zingine wako na moja kama jamii yangu. Katika ma PS mko na 15. Serikali ni yenu ama si yenu? Alafu mnapelekwa wapi? Mimi nikishindwa kazi kwa waziri wa afya, rais atachagua mwingine kwa waziri wa afya, na atachagua kutoka jamii ya ama ile region mimi nimetoka. Ukipewa kazi utafanya ama utafanya? Sisi ni watu wa yes sir, yes madam.
Asante.
Your Excellency, mimi nimempatia Alice 1 million shilling.
Asante sana. Wapi nduru? Asante. Thank you very much. Very good. Thank you, Waziri. Thank you, Waziri. Thank you, Waziri. Sasa mi naona saa zimeenda sana. Si namna hiyo? Si waziri ameongea vizuri? Si Waziri Duale ameongea vizuri? Wapi nduru ya Duale nisikie vizuri? Sasa kuna mama moja nataka niite hapa, huyo ana siasa, sio ni mtu ya biashara, atoe pesa yake, lakini wale wabunge wote ambao hawajaongea wote wakuja hapa 1 minute each. Tukienda hii barabara hatutatoka hapa leo. Niguo kana tiguo. Kwa heshima kubwa, Mama Mary Mungai akuje atoe pesa dakika moja. Wapi nduru ya Mary Mungai? Huyu mama amepewa kazi na Rais Ruto akiwa mwenyekiti wa Communications Authority, Chairperson Communications Authority. Wapi nduru ya mama? Na ametuletea shilingi 500,000. Thank you very much. Wale waheshimiwa wengine, wale waheshimiwa hawajaongea haraka haraka. We need to finish this in the next few minutes. Chukua mic, the next one. Baadaye, baadaye, please.
Haya, MC.
Kuna PS hapo.
Mbugua and Kimani.
Mbugua kuja. Mbugua and Kimotho.
Kea Kimotho.
Haraka haraka hawa waongei. Na CS Ruku hawa waongei. Ngojeni waheshimiwa. Ngojeni kidogo. Haya, ngapi Kimotho? Huyu ni PS wa irrigation. 200,000. Wapi nduru ya Kimotho? Wapi PS Mbugua? Peana hapo haraka haraka tafadhali please. Shegana. 300,000 PS Mbugua, thank you. Wapi CS Ruku? CS Ruku? Ngapi? 200,000. Nataka kusema jambo? Sema one word. Wapi nduru ya Waziri Ruku?
Watu ya Thika mjambo? Watu ya Thika mjambo? Mi naitwa Waziri Ruku kutoka huko kona ya mlima, lakini mimi ndiye waziri wa Public Service, Human Capital Development na Special Program.
Mbeere North.
Na jana naibu wa rais alikuwa amenituma, na pia leo nimetoka huko Manyatta na nimekuja na ujumbe ya watu ambao wako kona hiyo, ya kwamba hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto wakiwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki wanaishikilia sawasawa huko Embu, huko Meru, huko Tharaka Nithi County. Na ndio tunataka kujua kama watu ya Kiambu, watu ya Thika, yale yote ambayo naibu wa rais amesema, vile rais wetu William Ruto anasukuma hii Kenya, mnaona waisukuma sawa sawa ama anaisukuma vibaya? Si anaisukuma sawa sawa? Ndiyo sisi sote katika serikali tumeamrishwa na rais ya kwamba lazima tutie bidii, tuwajibike na tufanyie wananchi wa Kenya kazi sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ndio wito ya rais. Sisi tukiwa mawaziri wa eneo hii yote ya mlima, kazi yetu ni kufanyia wananchi wa Kenya kazi sawa sawa.
Thank you. Thank you. Kazi. Thank you very much.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Watoe pesa. Bas. Bas, ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. MCA walikuwa wameongea, wapee pesa yao wale hapa. Wacha nitaje majina yao: Honorable Susan Mboro, Honorable Joachim Njama ambaye ni MCA wetu hapa, Honorable Wanjiku, Honorable Macharia Wambui, Honorable Kamau Thumbi, Honorable Jambi, Honorable Stephen. Ngojea, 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 ngojea. Wacha kwanza nisome majina yao ndio wapeane tu pesa wakienda, tafadhali. Honorable Stephen, Honorable Kamau, Honorable Samuel, Honorable Susan, Celestine Ngure, Honorable Jane Mukami, Honorable Pacifica, Honorable Samuel na Honorable Evans. Asante sana. Ehe, dakika moja. Sema kitu haraka haraka tafadhali, please.
Yes, Kameme ni Karani.
Kindiki oye!
Oi.
Kindiki ya!
Ah.
Mama Simba oye!
Oi.
Mama Simba!
Ah.
Sisi kama MCA wa Kiambu tumekuja kusindikisha Mama Simba, our future governor, na 200,000.
Well done. 200,000, wapi makofi? Thank you very much. Thank you very much. Asante sana.
Thank you.
Thank you very much. Wacha sasa
Director Jenga.
huyu sio ni mtu ya housing. Ya Engineer Njenga from housing 100,000. Asante. Bas. Waheshimiwa, wacha tuanze na Wamuratha jamani, wapi nduru? Wapi nduru ya Wamuratha?
Andũ a Thika mũrĩega? Ngai, nĩ inyuĩ mũkĩte ũguo? Thika mwĩ sawa ũguo? Jeshi ĩkuo? Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Ngai mwĩ gũkũ? Nĩ mũrona deputy president? Atĩrĩrĩ, tũgĩthoma tũrainaga atĩrĩrĩ, E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na motigere hau. Sisi ni wandugu, sisi sio cousins. Sisi ni wa mama moja na baba moja, anaitwa Kenya. Toe hauni. Watu wa Meru, si muko hapa? Si nyinyi ni ndugu zetu? Wa Kisii muko? Si nyinyi ni ndugu zetu? Wajaruo wako? Si nyinyi ni ndugu zetu? Kwa hivyo sisi ni wandugu. Na la pili niwaambie, ndimwĩre na Gĩkũyũ, andũ matũkagia ithe. Gĩkũyũ-inĩ gũtuĩkaga nũgũ yakiritithagio ũguo na gũkũ thutha nĩkĩo ĩkoragwo ĩ nyũnũku, ĩkĩrwo tũkia nyũkwa tũkia thoguo. Rĩu ithuĩ wĩheani ũyũ mũrona twĩ naguo, ma ndĩmwĩre kaũndũ, indo ici Mama Simba araheana gũkũ, ũira wa mangĩaria na ngwaria ndĩ mbere ya Ngai, ndĩna mama wĩra marĩa maingĩ arutĩte nĩ mũhuko wake kĩrĩa mwandĩkĩire athũkũme, na nowe arutĩte mũtugo ũcio kũ mũnene wa bũrũri nĩ mũheani, kwoguo na warũmĩrĩri ake nĩ aheani, nake ũrĩa mũrumani arũmĩrĩri ake nĩ arumani. Atĩ tũgũkinyĩte handũ ta rũrĩrĩ arũme magetaga arũme arĩa angĩ ihĩĩ Gĩkũyũ-inĩ. Kũu nĩ kwaga ndabu kana ti kwaga ndabu? Arũme nĩ metagwo ihĩĩ, nĩ twarega irumi. Mũndũ nĩ address maũndũ marĩa magĩrĩire na twage irumi. Andũ a Thika mwĩ sawa? Deputy President githĩ ndagĩũkire gũkũ na tũraugire nĩ kũ empower andũ. Ka mũico ndĩmwĩre na mĩheehũ, ndĩmũheherere kai ndĩmwĩre ka mĩheehũ. Nĩ muona andũ arĩa othe me hema-inĩ ĩrĩa, arĩa othe maikarĩte hema ĩrĩa yo nene, othe gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo medical cover mwatũthura. O mũndũ agĩkabĩrwo family yake medically nĩ thirikari, tũkĩheo medical cover ya thirikari.
Niguo.
Na tondũ president witũ nĩ mũigua tha rĩ, agĩtũkinyĩra kũu bunge. Nĩ mũĩ ũrĩa twĩrire? Karĩ inyuĩ ciana cia atumia mũrĩtinagio mũcara o mũndũ ngiri kuma 37 inyuothe, nĩgetha mama mboga ũrĩa warĩha 500 mũkamũrĩhĩra na icio cianyu. Mũndũ ũcio ndarĩ sawa. Arabu rĩ, tathikĩrĩriai, arabu mũjumbe mwamũre taniĩ mũthure agoka agakũhenia atĩ ndũkeyandĩkithie SHA, nawe ena cover. Ndamwĩra hema ĩrĩa yothe ndĩrĩ mũndũ ũtarĩ SHA, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkabe wega, nginya ona ũyũ twĩ nake haha tũkabĩtwo wega biũ twĩ nake.
Yeah.
Rĩu kwoguo na inyuĩ mwerwo nĩ president mũkabwo mwĩyandĩkithie SHA. Na ya mũico tondũ nĩ ndĩrathethũrwo nĩ deputy president, nũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ atware nda yake kĩara takataka.
Niguo.
Rĩu nĩ hĩndĩ keki ĩragaywo, harĩa ĩkũgaĩrwo mwamũkĩra indo ciothe. Yagaywo nduthi mũgeka atĩa? Yarehwo mĩgate mũgeka atĩa? Ona thirikari ĩngĩkarehe thwiti tũgeka atĩa? Tondũ nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti, kĩrĩa kĩheanwo twĩke atĩa? Mama Simba ũmũthĩ nĩ watwenderia guoya na nĩ twaũgũra ekuo, nĩ twagũra
Yeah.
Nĩtwaũgũra eko Ngai, nĩtwagũra guoya Thika na nĩtwamũtambũra.
Yeah.
Arĩ ciauga ciana cikare wega.
Yeah.
He mwanake ũkwendagia mbica yakwa haha athire kũ? Ndakĩmĩrehe, tũrakĩmwĩra ithuĩ tũtirĩ a gũkua andũ ana.
Haya, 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 haya. Haya.
Nĩ amĩrehe.